Kama nilivyosema awali, nimezaliwa Mikese mkoani Morogoro. Baba yangu na mama yangu walikuwa wakulima wa jembe la mkono, lakini tatizo lao kubwa walikuwa na uwezo mdogo sana wa kulima kwenye shamba lao. Mara nyingi walikuwa wakilimia vibarua kwa wenzao na kulipwa ujira mdogo kwa kila siku. Jambo hilo lilifanya maisha pale kwetu yawe magumu sana. Binafsi hata shule ya msingi nimeshindwa kumaliza, nimeishia darasa la tano tu, kwani baba yangu hakuwa na uwezo wa hata kuninunulia sare za shule pamoja na kunilipia ada. Makuzi yangu yote yalijaa aibu, si mimi tu bali na dada zangu wawili pamoja na mdogo wangu tulikuwa tukivaa matambala kutembelea makalio nje. Kula yetu ilikuwa ni ya shida sana. Kwa siku tulikuwa tunakula mlo mmoja tu. Tuamkapo asubuhi tukuwa na chakula, tulikuwa tukikaa vivyo hivyo hadi mida ya alasiri, yaani kati ya saa 9 na saa 10 ndipo tunapata mlo mmoja, na usiku huwa tunakunguta miguu na kulala. Maisha haya tuliendelea nayo hadi dada yangu mkubwa alipofika darasa la nne akaacha shule na kuja Dar es Salaam fanya kazi za ndani kwa mama mmoja wa Kichaga aliyekuwa akiitwa Mamanka. Nami nilipofika darasa la tano tu kakomea hapo. Baada ya dada yangu kurudi nyumbani Mikese mara moja akitokea Dar es Salaam, aliponiambia kuwa kama hali bado mbaya basi kuna mama jirani, na alipokuwa akifanya kazi yeye alikuwa akitafuta kijana wa kufanya kazi ya kuuza kahawa. Kutokana na hali mbaya ya maisha kule kijijini, kaona siyo busara kuiacha nafasi hiyo, nafasi ambayo nilitegemea kuwa inaweza kuyabadilisha maisha yangu na kuwa na maisha bora. Kutokana na kipindi kile elimu kutotiliwa kipaumbele kama ilivyo sasa, wala sijapata tabu ya kutafuta uhamisho. Nilichofanya ni kuondoka, na baada ya walimu kumwita baba na kumuuliza kuhusu mimi kutoenda shuleni, aliwaambia kuwa hana uwezo wa kuninunulia sare wala kunilipia ada, na isitoshi hata nyumbani kwetu maisha yalikuwa ni magumu sana. Kwa kuwa walimu walikuwa wakifahamu vyema familia yetu wala hawakuleta tabu sana, wakalifutilia mbali jina langu shuleni pale. Mara yangu ya kwanza kuingia jiji la Dar es Salaam, dada akanipeleka moja kwa moja kwa huyu mama aliyekuwa akihitaji kijana wa kumuuzia kahawa yake. Nilipofika kwa huyu mama, kwanza aliniangalia sana, kisha akanizalau na kusema wazi kuwa saweza kazi. Dada yangu Maua pamoja na mimi mwenyewe tulimhakikishia kuwa nitaweza kazi. Ndipo akakubali kunipa kazi huku akinisisitiza kuwa hataki niwe mvivu kwenye hiyo kazi, kwani hata yeye ndiyo inayomuweka mjini. Toka hapo sebuleni tulipokuwa tukiongelea hayo, akanipeleka uani. Kule nilikuta vijana wengi wakiwa wanakaanga kutwanga kahawa, wengine wakichemsha kwenye maderi yao, wengine wakifua nguo zao na kadhalika. Hawa ni wenzio ambao utakaa nao chumba kimoja na watakufundisha namna ya kufanya kazi, akaniambia yule mama ambaye baadaye nikajajua alikuwa akiitwa Mama Mwantumu, baada ya kuongea na wale vijana kwa kutumia lugha yao ya Kisambaa. Basi hapo nikakaribishwa na wale vijana wenzangu wa Kisambaa wakijaribu kunichangamsha, kuniongelesha mambo mbalimbali. Ilipofika usiku, baada ya chakula ambacho kilikuwa ni ugali kwa dagaa la Mwanza, wote tulilala kwenye chumba kimoja ambacho kilikuwa na kitanda. Wote tulilala kwenye chumba kimoja ambacho hakikuwa na kitanda. Kulikuwa na mkeka, mkeka wenyewe ulikuwa mkuukuu. Nilianza kuwashangaa wale vijana wenzangu wa Kisambaa niliowakuta kwa kule kumdu kwao kulala chini kila siku. Pamoja na kuwa nilikotoka kulikuwa na dhiki sana, lakini sikuwahi lala chini. Nilikuwa nalala kwenye kitanda, japo kitanda cha kamba. Hata huo usiku sikuweza kulala kabisa, kwani eneo tulilokuwepo ni Kariakoo bondeni, kulikuwa na umbu sana. Pili, chini tulipokuwa tukilala palinisulubu sana kwa kuniumiza mbavu, na kingine ambacho pia kilinichangia kunifanya nisilale ni hawa vijana, kwani walikuwa wakiongea na kubishana usiku kucha. Saa 10 alfajiri tuliamka kwa ajili ya kutayarisha kahawa, nikiwa tayari nimeshakabidhiwa deli langu, nami nikatengeneza kahawa kwa kuwaiga wenzangu, na ilipofika mida kama ya saa 11 na nusu tulikuwa tayari tumeshaivisha, tukatoka na kuingia mitaani.
Nikiwa sina uzoefu wa mjini, nikaongozana na kijana mwenzangu ambaye alionekana kuwa ni mwema na mwenye upendo. Tukapita mitaa mbalimbali ya Kariakoo tukiuza kahawa, lakini nilikereka mno, hasa pale watu waliokuwa na dharau dhidi ya wenzao pale walipokuwa wakituita kwa jeuri, "Nyie Wagogo, hebu leteni kahawa hapa." Mara nyingine tulikuwa tunakumbana na kashfa pale walipokuwa wakiuliza bei, na tulipowaambia kuwa kikombe kimoja cha kahawa ni shilingi 10 na kashata ni shilingi 10, wao wakapinga na kusema, "Mnajua nyie Wagogo ni wezi sana, matajiri zenu wanawaambia muuze shilingi 5, nyie mnauza shilingi 10." Kwa kweli kauli za aina hiyo zilikuwa zikinikera sana, kwanza kwa dharau zao, pili kufikia kutuita Wagogo bila hata kuuliza kabila letu. Hapa nieleweke tu kuwa sio kama na mimi nadharau kabila la Wagogo, la hasha, ila sijapendezwa tu na kauli zao, maana nilifikia kujiuliza kuwa kwani wanaoweza kufanya biashara ya kuuza kahawa ni Wagogo? Nilijitahidi kuendelea na kazi hiyo ya kuuza kahawa, lakini sikuweza kuona unafuu wowote wa maisha nikilinganisha na kule kwetu nilikotoka. Lakini pamoja na kutopata lolote la maana katika kazi ile, niliambulia kupata kujua mji wa Dar es Salaam japo kwa uchache na kuzoeana na baadhi ya watu ambao hapo kabla nilikuwa sijajuana nao. Kuzoeana na watu kulinisaidia kupata sehemu nyingine ya kulala kule kule Kariakoo Mabondeni. Hapo tulikuwa tukilala vijana wengi tu kwenye korido ya nyumba ya mama fulani Kimanyema, ambaye tulikuwa tukitandika jamvi baada ya wapangaji wote kuingia nyumbani mwao. Tulikuwa tukilipia shilingi 50 kwa kila siku. Kwa kuwa nilikuwa na vijisendi vidogo nilivyokuwa nimepata kwenye kazi yangu niliyoiacha ya kuuza kahawa, niliamua kufanya biashara ya kuuza vitumbua. Nikaifanya kwa bidii kubwa kazi hiyo, hatimaye nikapata mtaji, nikawa nauza socks na vitambaa vya leso. Biashara hiyo ilinisaidia kidogo mpaka nikafikia kupanga chumba maeneo ya Tandale Mabondeni, jirani na uwanja wa Fisi. Nikanunua kitanda changu cha futi 4 na godoro. Kila siku nilikuwa nikiamka asubuhi kwenda kwenye mishe zangu za kuuza soksi na vitambaa, na baadaye nikawa nauza cheni na magari ya watoto na bidhaa nyingine ndogo ndogo. Hii ilinisaidia hadi nilipopata msichana mzuri wa Kizigua aliyekuwa akiitwa Neema. Kaanza kuishi naye, hatimaye tukapata mtoto wa kike mzuri aliyekuwa amefanana sana na mama yangu. Japo maisha yale yalikuwa si mazuri, pia hayakuwa mabaya. Niliweza kuimudu familia yangu kwa chakula na mavazi. Pia sikugombana na mwenye nyumba wangu hata siku moja kuhusiana na suala la kulipa kodi. Lakini mkosi ulianza siku moja nilipokuwa mjini kwenye mishemishe zangu, ndipo mgambo wa jiji waliponikamata na kunifikisha kwenye mahakama yao. Kipindi hicho kulikuwa na operation maalum ya kuwaondoa wamachinga katikati ya jiji. Siku hiyo ilikuwa siku kama ya tano hivi tangu operation hiyo ianze, ambapo vibanda vingi vya wamachinga kusababishia hasara kubwa sana wamachinga waliokuwa wakimiliki vibanda hivyo, kwani vilipovunjwa usiku wa manane mali zao zilikuwa umumo. Asubuhi walipofika hakuna hata mali iliyosalia, zilipotea zote. Sisi wamachinga tuliokuwa na mitaji midogo, hasara hiyo haijatukumba, kwani bidhaa zetu tulikuwa tukiondoka nazo nyumbani. Tulichoathirika sisi tulikuwa tukizuiliwa kufanya biashara zetu kama ilivyokuwa kawaida, pamoja na kutuzuia, lakini tukawa tunafanya kazi kwa ujanja ujanja. Wakiwepo mgambo huwa tunaficha bidhaa zetu, na akiondoka tunatoa na kuendelea kuuza. Siku ya pili sikuweza kuwaona mgambo wa jiji hata walipotokea. Nikajikuta tayari nimeshakamatwa na kuwekwa chini ya ulinzi. Kisha mimi pamoja na wenzangu tukapakiwa kwenye gari lao la City na kupelekwa mahakamani. Bahati mbaya iliyokuwa upande wangu, kama ilivyo mahakama ya jiji, nilisomewa shitaka na kuhukumiwa pale pale nilipe faini ya shilingi 30,000 au niende jela miezi 3 kwa kosa la kufanya biashara eneo lisiloruhusiwa.